Halo, habari ya wakati huu? Je, unachukiwa na watu bila sababu? Unakuta mtu anakuchukia tu bila kuwa na sababu yoyote. Sasa jinsi ya kufanya. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika nguvu za ulimwengu, naamini katika nguvu za asili, ninaamini nguvu iliyoko ndani yao. Energy, ninaamini kwamba ninaweza kutamka vitu na vikatokea. Pia amini katika dini yako, amini kama ni Mkristo, amini katika Ukristo, kama ni Muislamu, amini katika Uislamu, na kama ni Muhindi, amini. Mungu ni mmoja na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa na sisi tuna uwezo wa kutamka na vitu vikatokea. Tuna uwezo wa kumanifest tukadhihirisha na vitu vikatokea kulingana na imani, energy iliyoko ndani yetu. Unaona? Na leo nitafundisha somo la jinsi ya kuepuka, yani kufanya kama unachukiwa na watu bila sababu. Unakuta mtu anakuchukia tu bila sababu. Kama nimeshafundisha vipindi vya nyuma kwamba pendelea kuoga chumvi ya mawe, chumvi ya baharini angalau nachanganya na maji ya kuoga angalau mara moja kwa wiki. Lakini leo nitafundisha kitu kingine. Utachukua maji ya kuoga kiasi cha ndoo moja. Halafu unachukua limao zima, unalikatakata, usikamue, likatakate lote na mbegu zake kila kitu. Pande vidogo vidogo saizi kama ya karanga, halafu dumbukiza kwenye yale maji. Halafu utachukua mafuta ya mzeituni. Ukipata ile mzeituni original ile ulioandikwa extra virgin oil, olive oil, extra virgin olive oil, inakuwaga na rangi ya kijani. Mafuta ya mzeituni kawaida na rangi ya kijani. Halafu utachukua mafuta ya mzeituni kiasi cha kijiko cha chakula, unaweka kwenye maji yako ya kuoga. Halafu utachukua sukari. Utachukua sukari kiasi cha kijiko cha chakula, unachanganya vizuri, unaweka kwenye yale maji, unaanza ukoroga. Koroga tu na mkono wako. Halafu uanze kumanifest kwamba Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya maji haya, asante kwa ajili ya sukari hii, asante kwa ajili ya mafuta haya ya mzeituni. Na kuomba Mwenyezi Mungu, ninapoenda kuyaoga maji haya, basi yaniondolee mikosi, labda umeruka njia panda mikosi, au mwingine amekurushia mikosi, mwingine anachota hata nyayo zako, mwingine anachukua nguo yako, unapata mikosi. Kwa hiyo unaoga yale maji aidha asubuhi au jioni. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Ile roho ya chuki, watu wanakuchukia bila sababu, roho za ukataliwa zitaisha kabisa na kila mtu atakufurahia. Na nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 3, na ninatibu fibroids, vifuko vya mayai ambavyo vina uvimbe, mirija kuziba, michango, unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 3. Lakini pia ninatibu tezi dume kwa wanaume wazee kuanzia umri wa miaka 60. Ile tezi ya prostate inakuwa inavimba, inaziba njia ya mkojo, lakini huwa inasababishwa na kutofanya tendo la ndoa mara kwa mara. Unakuta benza ujana hukufanya sana tendo la ndoa. Maana tunafanya utafiti wanaume ambao walifanya sana tendo la ndoa ama waliokuwa na wake wengi hawakuwa na shida ya tezi dume prostate. Labda baada ya wazungu kuingia na nini na nini na mautafiti wamekuwa na shida kama anarukaruka hivyo, labda unaweza kukuta kwamba alikuwa na magonjwa ya zinaa kama ukimwi, makaswende, lakini hiyo ni kwa sababu ya kurukaruka. Lakini wale wazee wa zamani ambao kulikuwa hakuna maukimwi, hakuna makaswende, na unakuta mzee anaoa wake zaidi ya mmoja, wengi walikuwa hawaugui kabisa tezi dume. Tunazo dawa za kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa normal. Na ili spand unatakiwa ufanye sana mazoezi. Tunazo dawa za moyo mpana pamoja na kiharusi, unatumia kwa miezi 2. Hata kama umepigwa stroke umepoteza kumbukumbu, tunazo dawa unatumia kwa muda wa miezi 2. Tunayo dawa ya kushusha sukari, tunazo dawa za macho, dawa za meno, dawa za pumu au asthma. Pumu na asthma, mtazamaji wangu, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Tunazo dawa za mifupa, Maungio, magoti, mgongo. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo hatua ya kwanza na ya pili. Halafu tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Mtazamaji wangu, na wale ambao wanateseka roho, nafsi, tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Na dua hizi mtazamaji wangu huwa tunazisoma tukiwa tumefunga. Chochote unachotamka ukiwa umefunga dua ya novena kinatokea. Kwa wale ambao wanasumbuliwa nafsi, makesi, madeni, kudhulumiwa, watu wanakuharibia kazi, watu wanaharibu familia yako, watoto wako, ndoa yako, basi tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Vitabu vya novena vinapatikana popote katika bookshop za Roman Catholic. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mvuto. Uwe na mvuto mkali, yani unapoingia mahali popote, chochote unachotamka kisikilizwe na ukubaliwe. Hakuna atakayekubishia. Basi mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Waweza kunipata kwa nambari za simu za 0622074085. Nitumie WhatsApp na usahau kusubscribe na kulike channel hii. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.